Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mahakama Kuu ya Rwanda hivi leo imemhukumu kifungo cha miaka 25 jela Paul Rusesabagina baada ya kukutwa na hatia ya makosa 9 ikiwemo ugaidi na kufadhili makundi ya kigaidi ambayo yalifanya mashambulizi kadhaa nchini humo. Mapema leo jaji wa Mahakama Kuu alimkuta Rusesabagina na hatia katika kesi ambayo imekuwa ikiendelea katika taifa hilo tangu mwezi wa pili mwaka huu. Lazima wakutwe na hatia kwa kuhusika na kundi hili la kigaidi MRCD-FLN, alisema hayo Jaji Beatrice Mukamurenzi kuhusu washitakiwa 20 ikiwemo Rusesabagina. Waliwashambulia watu katika nyumba zao au hata katika magari yao wakiwa barabarani. Kesi hiyo imekuwa ya ngazi ya juu tangu Rusesabagina mwenye umri wa miaka 67 kukamatwa mwaka jana akiwa Dubai kwa kile kilichoelezwa ilikuwa ni utekaji uliofanywa na maafisa wa usalama wa Rwanda. Tangu alipoonyeshwa na mcheza filamu Don Cheadle katika filamu kama Shujaa mwaka 2004, Rusesabagina aliibuka mkosoaji mkubwa wa Rais Paul Kagame akiwa Marekani. Amekanusha mashtaka yote dhidi yake, wakati wafuasi wake wakisema kuwa kesi hiyo ni aibu na inathibitisha manyanyaso ya kikatili yanayofanywa na Kagame kwa wapinzani wa kisiasa.
Know that they found him guilty for essentially everything they are charging him with.
Tunafahamu kwamba amekutwa na hatia kwa karibu makosa yote waliyomshtaki.
And again, we were expecting this because the Rwandan authorities have gone above and beyond last year to take away all his rights of defense.
Tena tulitarajia hili kwa sababu mamlaka nchini Rwanda imevuka mipaka mwaka jana kwa kuchukua haki zake zote za msingi, haki ya kujitetea.
And so they've really shamefully the way handled the verdict.
Kwa kweli wamejifedhehesha kwa jinsi walivyoiendesha hii kesi katika mahakama ambayo haikutoa haki.
So by now, we have to just find a way to release him because he was legally taken, he was kidnapped, and then tried.
Unafahamu atakutwa na hatia. Kwa hiyo hivi sasa tunachohitaji ni kubuni njia ya kuhakikisha anaachiliwa, kwa sababu alichukuliwa kinyume cha sheria, alitekwa na kufunguliwa mashtaka. Ni aibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.